Basi asante sana ndugu zangu, asante sana baba wa kivita na historia ya dunia. Asante sana ndugu yangu Shua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Basi Jackson Baragi pia kutoka Dar es Salaam. Na wote ambao mmeendelea kupata taarifa hizi na maarifa ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya kuungaunga au ni maisha ya michongo michongo. Sasa habari ni nyingi duniani, habari ni nyingi duniani. Mojawapo ni taifa la Israeli limetishia kujiondoa katika umoja wa kimataifa. Sasa sijaelewa kwamba kuna nchi zingine, mimi nafahamu ya kwamba mataifa karibia yote ni wanachama wa umoja wa kimataifa, lakini pia huenda labda pengine yako mataifa ambayo sio wanachama wa umoja wa kimataifa. Nitahitaji kujua ama kupeleleza which country are not member of the United Nations, nifahamu tu. Lakini tunaona msemaji wa Israeli katika umoja wa kimataifa amezungumza kwamba ametishia kwamba umefika wakati sasa wa Israeli kujitoa katika umoja wa kimataifa. Sijajua tatizo ni nini, au tatizo ni umoja wa kimataifa kupitisha pendekezo la kuitaka Israeli isitishe vita, au pengine wanahisi umoja huo ni umoja ambao umevamiwa ama umoja wa michongo michongo ambao haupo upande wa Israeli. Sasa hatujui nini shida mpaka Israeli kutishia kwamba anaweza akajiondoa katika umoja wa kimataifa. Na pia vile vile wanaweza wakajiondoa. Inafahamika tu kwamba umoja huo wenyewe wao wenyewe ndio wameuanzisha. Wanaweza wakaujiondoa, manake akijiondoa Myahudi kwenye umoja wa kimataifa, manake pia ni mataifa mengine atafuata pia vingine. Na maana nimekuambia siku moja kwamba vita vina tabia kuna malengo mengi ya vita. Moja ya malengo ni kuanzisha basi mifumo mipya, kuanzisha taratibu mpya, kuanzisha sheria mpya na mambo mapya, ndio lengo kubwa pia la vita. Lakini ukiachia mbali kauli hiyo ambayo amezungumza msemaji wa Israeli katika baraza la umoja wa kimataifa kwamba anatishia Israeli kujiondoa katika umoja huo, pia ni umoja ambao umefeli. Kufeli kwa umoja huo sio tu kwa sababu ya mimi naona akijiondoa ni sawa tu, kwa sababu pia umoja huo umefeli kuzuia mauaji pale Gaza. Na umoja wa kimataifa ambao meno nje kama ngili lakini haufanyi kazi, na umoja wa kimataifa ambao upo tu, upo kama upo. Umoja wa kimataifa ambao Kongo watu wanakufa Kongo. Nilikuwa naangalia ripoti za juzi tu hapa, watu milioni 10 ndani ya Kongo wapo katika hatari, hawana makazi maalum, wamekimbia vita watu milioni 10. Population hiyo ni sawa na watu wa Rwanda au ni sawa na watu wa Burundi, ni watu wengi sana, watu milioni 10 wamekimbia vita huko Kongo, lakini umoja wa mataifa upo una mbwela mbwela. Kwa hiyo ni umoja wa kiuni ama umoja wa matapeli ama umoja wa manyang'ao. Lakini pia vile vile usisahau ya kwamba umoja huu umeshindwa pia kusimamia vita hapo Sudani pia. Sudani pia watu milioni 10 wamekimbia makazi yao. Nafahamu, nafurahi kuona kwamba ajenda za Afrika, vita vya Sudani na vita vya Kongo na Afrika kwa ujumla itakuwa ni moja ajenda kwenye mkutano mkubwa wanaokaa G7, mataifa yenye nguvu zaidi duniani. Lakini sasa umoja huu umeshindwa, kwa hiyo sijajua kwa nini Myahudi wa michongo michongo hata kujiondoa katika umoja huo. Lakini lengo langu kubwa sio hilo pia, lengo kubwa ni kuhusu nyambizi. Tunafahamu kama nilivyozungumza, nyambizi ile mzimu wa baharini, kiboko ya Marekani, nyambizi ambayo iko chini ya Vladimir Putin, nyambizi ambayo Marekani alikuwa anaifuatilia kwa karibu sana kwa kutumia destroyer. Kuna destroyer moja ambayo Marekani aliituma maalumu ama mahususi kwa ajili ya kwenda kuiangamiza nyambizi ya Urusi, lakini mwisho wa siku nyambizi hiyo ikapotea kama mwanga, ikapotea isijulikane ilipo, ikazama kwenye kina kirefu, ndio maana wanaita black water. Sasa Marekani yeye alivyoona nyambizi ya Urusi ambayo ni submarine nuclear super powered, maana ni kwamba ni nyambizi ambayo ni ya nuclear, ile ni bonge mdude mkubwa kama nilivyowaambia, tani 48,000, urefu mita 175, na sifa zingine kede wa kede. Nyambizi ambayo inaogopwa zaidi, nyambizi ambayo inatembea kwenye kina kirefu. Ndio maana wakati mwingine maadui wanaisakama na kuitafuta lakini wanashindwa kuipata. Hiyo ni nyambizi ya Urusi ambayo ilitengenezwa kipindi cha Umoja wa Kisovieti. Umoja wa Kisovieti ulianzishwa mwaka 1922 na mataifa 14 Ulaya Mashariki, mataifa mengine yalijiunga. Umoja huo ulifanya makubwa sana kipindi cha vita baridi, pamoja na kuunda madege makubwa na manyambizi kama hayo ambayo mpaka sasa hivi bado yapo. Na Kingine fahamu kwamba sasa Marekani alituma destroyer. Destroyer ni moja pia ya meli vita, lakini yenyewe inaitwa destroyer. Kazi yake kubwa ni kuharibu. Yaani inaweza ikaharibu. Inaharibu kila kitu, ina nguvu sana, maana destroyer. Destroyer inamilikiwa na mataifa machache sana. Nimekuweka kwenye picha hapo utaiona. Hiyo picha unaona hapo, hiyo kitu kama vile nyambizi, lakini sio nyambizi. Hiyo ni destroyer. Zipo za aina mbili, ipo aina hiyo ambayo ni ya kisasa zaidi, ni modernized, alafu ipo na nyingine pia ipo kwenye background unaweza ukaiona hapo destroyer za Marekani. Mataifa mengi duniani hayana destroyer. Ni mataifa machache sana ambayo yanamiliki destroyer. Kama uifahamu basi ndugu mtazamaji unaweza kaangalia hapo nimekuwekea destroyer. Sasa destroyer hizi Marekani alizituma kwa ajili ya kuisakama ama kuifuatilia nyambizi ya Urusi, lakini mwisho wa siku hawakufanikiwa. Hasa kubwa kuliko ni wazi kwamba Marekani ametuma na nyambizi yake mwenyewe pia. Ipo nyambizi moja inaitwa Helena. Helena ni jina la nyambizi ya Marekani. Helena jina la kike ili Helena, lakini majina haya asili yake ni katika majina ya viumbe kutoka sayari zingine. Kwa hiyo kama una mtoto wako unamuita Helena, fahamu ya kwamba asili ya majina hayo ni kutoka kwenye viumbe kutoka sayari zingine, ma aliens huko. Ndio wana tabia ya kuitana ma Helena Helena. Lakini pia nisikuvuruge sana usije ukawa mtoto wako unamuita Helena ukachanganyikiwa, lakini viumbe hivyo havina shida. Okay. Kwa cha msingi ni kwamba nyambizi inaitwa USS Helena, nuclear powered marine ambayo Marekani pia ameibua na ameitoa. Wanasema ni moja ya nyambizi hatari kabisa kwa mashambulizi kulingana na data mbalimbali na tafiti ambazo zipo kwenye mitandao kwamba nyambizi ambayo Marekani ameitoa ni moja ya nyambizi ambayo inashambulia kwa haraka na kwa uhakika zaidi. Yaani ni hatari zaidi nyambizi hiyo kukutana nayo katika 18 za Marekani. Lakini nyambizi hiyo kazi yake ni nini na imeonekana wapi na kwa nini Mpoki Buya Kamina Mwandagasa unazungumzia juu ya nyambizi ya maarufu kama Helena ambayo ni moja ya nyambizi, one of the most dangerous nuclear powered submarine which is possessed or owned by United States of America. Lakini kifupi ni kwa nyambizi hii imekuja tu baada ya kuona nyambizi ya Urusi inaambaambaa kilomita 120 mpaka 150 kutoka ukanda wa bahari kutoka pwani ya Marekani. Ndio maana unakuta mwisho wa siku ni kwamba Marekani hii maana kumbuka wanavimbiana. Nakumbuka niliwaambia kuvimba macho, kuvimbiana. Kwa wameamua kuvimbiana wao kwa wao, wabishi duniani, mataifa yenye nguvu duniani. Nyie huku wengine mnapanga bajeti ambazo sio zenu, hela hamna, mnapanga bajeti ambazo hazina maana. Lakini wenzenu kwa shafi wako mbele sana ya muda, wako mbele sana ya muda. Kwa kifupi ni kwamba nyambizi hiyo alimaarufu kama Helena ipo imepaki katika kisiwa cha kinaitwa Guantanamo Bay. Guantanamo Bay, kisiwa hicho kwa asili kilikuwa chini ya Cuba miaka ya nyuma sana. Ila sasa hivi kisiwa hicho kipo chini ya Marekani, Guantanamo Bay, lakini ndipo hapo lipo pia gereza hatari zaidi duniani, moja ya gereza hatari zaidi duniani, watukutu, wasumbufu, watu walioshindikana, wahalifu wa kivita, wauaji wakubwa duniani, basi wamekuwa wakifungwa kwenye gereza hilo la Guantanamo. Kipindi cha Obama alituambia kwamba analifunga, lakini haijafungwa bado, limefungwa. Baadhi ya wafungwa walihamishwa kwenda Marekani, lakini fahamu kwamba bado wafungwa ambao wale ambao wameshindikana wanafungwa hapo. Huwezi kutoroka kwenye gereza hilo la Guantanamo Bay ama Guantanamo, huwezi kutoroka, ni shughuli. Ukitoroka hapo labda uogelee bahari. Uogelee bahari, unaweza ukaogelea bahari ndugu yangu, au uwe mchawi tu wa kule Sumbawanga. Kama ni una uchawi unaweza ukatoroka. Gereza hilo ni giza tupu, yani mkiingia tu taa zinazimwa. Na taa zikiwashwa sio washangaa mmoja kala chuma, mmoja yupo hai, mmoja mguu hana. Ni moja ya gereza hatari zaidi ambalo limepigwa marufuku na limepiwa kelele na Umoja wa Kimataifa kwamba ni gereza ambalo lina mateso kupindukia. Sasa kwenye hicho kisiwa cha Guantanamo Bay ndipo ambapo nyambizi basi ya Urusi ya Marekani inayofahamika kama Helena imepaki hapo. Nyakazi ya nyambizi hiyo iko hapo maalum ama maarufu kwa ajili ya kuisakama ama kuifuatilia nyambizi ama mzimu wa baharini wa Urusi. Marekani pia yupo nyuma, amona asikae kizembe. Ukaa kizembe basi unaweza ukaliwa bila mboga. Lakini jambo lingine kubwa kuliko na nataka kuzungumza ni juu ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Ametoa ofa kwa baadhi kwa taifa la Ukraine kwamba Urusi uko tayari kwa amani. Amezungumza katika hotuba yake Vladimir Putin mwenyewe ya kwamba yupo tayari kwa amani, na amemwalika Volodymyr Zelensky ya kwamba akaribie tu kwa mazungumzo, lakini Vladimir Putin Ameweka masharti yake kadha wa kadha pale kwamba lazima masharti hayo basi yafuatwe, kwa maana kwamba amesema yeye yuko tayari kwa amani, yupo tayari kusitisha, sababu kumbuka Ukraine inagongwa, samani inabondwa, inapigwa vibaya mno Ukraine. Kwa mwezi Ukraine inapokea makombora 3000. Sio kazi rahisi, sio kitu kidogo. Nitakuwa na roho ngumu. Ningekuwa mimi ningekubali tu kwamba yaishe bwana, amani amani kama mbinguni, basi ningekubali tu kwamba Vladimir Putin bwana yaishe, lakini Vladimir Putin ameweka masharti ambayo nataka Zelensky afuate. Utaki unaacha, hautaki unaacha, lazima ufuate masharti hayo. Ametoa ofa, lakini ofa hiyo ina masharti ya kufuata, kwamba lazima Ukraine ihakikishe kwamba mpaka kwenye katiba yake waandike ya kwamba Ukraine haitajiunga na hata kaa awe mwanachama wa NATO. Ni moja ya masharti ambayo Vladimir Putin ameweka kwamba Ukraine haitakiwi kuwa mwanachama wa NATO hata kidogo. Lakini pia lingine ni kwamba Vladimir Putin amesema kwamba inabidi Zelensky akubali tu kwamba, yani akubali hata kama hataki, lakini akubali tu hivyo hivyo kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya amani, for the sake of peace. Lazima Zelensky akubaliane na matakwa ya Urusi ya kwamba Zaporizhia iko chini ya Urusi, Kherson ipo chini ya Urusi, Donbass ama Luhansk ipo chini ya Urusi, Donetsk ipo chini ya Urusi. Anatakiwa akubali au masharti ya Vladimir Putin, ndipo ambapo Urusi basi atakuwa tayari kuingia mezani. Lakini je, Vladimir Zelensky Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara kwa sababu ya msaada wa Marekani atakubali? Ukumbuke pia vile vile bunge la Marekani limeidhinisha, sio bunge la Marekani, samahani, G7, mataifa yenye nguvu duniani yanakaa kikao huko nchini huko Ulaya, wameidhinisha ama wamekubaliana kuchukua pesa ambazo walikuwa wamezishikilia. Pesa hizi sio za kwao, pesa hizi ni za Urusi. Wao wameamua pesa hizo kumpatia Zelensky kama mkopo, aende akazitumie kwake. Wamekubaliana hivyo. Kwa Zelensky ameahidiwa kupewa bilioni 50 dola za Kimarekani. Bilioni 50 dola za Kimarekani, zaidi ya trilioni 150 ama na zaidi pesa za Kitanzania. Lakini pia fahamu vile vile, maana yake ni bajeti ya miaka bajeti ya miaka mingapi? Bajeti ya miaka mingapi kwa Tanzania? Naomba nisizungumze sana, usije ukasema vile na wakashifu wana wadharau. Lakini kifupi ni kwamba Zelensky amepewa pesa hivyo, lakini pia kumbuka vile vile bunge la Marekani, bunge lenye nguvu zaidi duniani lenye ushawishi, lilisema kwamba watampatia Zelensky bilioni 61 dola za Kimarekani. Zelensky, Mungu ampe nini? Je, Mungu ampe gunia la chawa aendelee kujikuna kuna? Hatujui, mimi na hatujui. Lakini hivyo ni kwamba ndio hivyo tena, bado kipigo kinaendelea nchini Ukraine, kipigo kinaendelea ndani ya Gaza, Hezbollah amekinukisha, mambo sio mambo. Ndugu yangu, ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama tupo, lakini tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako na maana amani. Kama mbinguni, ila amani iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hakuna. AKA mkulima wa.